Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapendwa watazamaji wa chaneli hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za muda huu, habari za saa hizi, ni matumaini yangu hamjambo na mnaendelea vizuri. Alhamdulillahi ala kulli hal, tumshukuru Allah kwa kila hali. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena yale yatakayotunufaisha katika maisha yetu haya ya dunia, na maudhui yetu ya leo tunaendeleza tena ni inazungumzia thamaniyata alamat, alama nane, tadulu ala wujudi sihri fil baiti, alama nane ama dalili nane zinazojulisha nyumba unayoishi kuna uchawi ndani yake. Twende pamoja mpaka mwisho maudhui hii ili uweze kuzijua hizo dalili ama alama nane ambazo zitakujulisha wewe. Ukishaziona hizo, basi ujue hapo unapoishi pana uchawi ndani yake. Tayib. Dalili namba moja ama alama namba moja, dhuhuru lhasharati fil baiti bishakli mukhtalif, ni kuonekana wadudu aina tofauti tofauti katika nyumba yako mara kwa mara. Unaweza ukashangaa mpaka chumbani unapolala wadudu wanaonekana, na unaweza kujiuliza hawa wadudu wamepita wapi, pengine pako madhubuti sana katika nyumba yako. Kwa hivyo ukiona hivyo mara kwa mara wadudu tofauti tofauti, na wakati mwingine unaweza ukawaua kwa madawa mbalimbali, lakini bado wanaendelea kuja katika nyumba hiyo unapoishi, basi tambua nyumba hiyo kuna sihiri ndani yake, kuna uchawi ndani ya nyumba hiyo, wala usipate tabu sana. Naam, hiyo ni dalili namba moja. Lakini dalili namba mbili, dhuhuru raihatu qabiha. Wakati mwingine ndani ya nyumba yako unaweza kusikia harufu mbaya inadhihiri, wa khasatan fi rukni albaiti, na hasa hasa katika nguzo au katika kona za nyumba. Unaweza ukapita sehemu katika nyumba yako ukahisi kabisa kwamba harufu mbaya, lakini wakati mwingine hausikii harufu hakadha. Sasa ukiona hali hiyo, ndugu yangu, ujue nyumba yako inasibiwa na uchawi upo katika nyumba yako. Tayib. Lakini pia dalili nambari tatu ama alama namba tatu, karahiyatu mukuthu fil baiti washuuru birahiyati nafsiya fi kharijiha. Unaweza ukawa umejenga nyumba, mpenzi mtazamaji, una nyumba yako nzuri tu, lakini wallahi ukihamia katika nyumba ile wala huna raha kuishi pale. Wengi miongoni mwetu wanakuwa hawana raha wanapoishi katika majumba yao, lakini washuuru biraha, na kuishi raha na amani, annafsia ya nafsi, bikharijiha, fi kharijiha, nje ya ile nyumba. Yani ukiwa upo nje ya nyumba yako unasikia raha na amani ya moyo, lakini unapokuwa katika nyumba yako wallahi huna amani, usiku hapalaliki, huna raha katika nyumba yako ulioijenga mwenyewe. Sasa ukiona hizi dalili si nzuri, jue katika nyumba hiyo pana uchawi upo ndani yake. Hiyo ni dalili namba tatu, lakini tunaendelea. Dalili namba nne, alhissu bilmururi bishaiin wala taraha bimuayyan. Unaweza ukawa umekaa hivi ukahisi kama kuna kitu kinapita nyuma yako au mbele yako, lakini ukitizama hivi hauoni chochote. Au unaweza ukahisi wewe uko chumbani mathalan, ukahisi kama kuna kitu kinaendelea sebleni, na utakapoenda sebleni unakuta hakuna kitu. Hakadha. Ukiona hizo dalili mara kwa mara zinakuwa hivyo, basi tambua katika nyumba yako pana sihiri ipo ndani yake. Hiyo ni dalili nambari 4. Dalili namba 5, alkhisam ahlu baitin bila sabab, ni magomvi ya watu wanaoishi katika nyumba hiyo. Magomvi, watu kugombana sana, magomvi bila sababu maalum, kitu kidogo tu watu wanagombana kweli kweli, kutokuelewana katika watu wanaoishi katika hiyo nyumba.
Kila siku ni magomvi hayaishi, basi utambue hiyo pia si dalili nzuri, ni miongoni mwa dalili pengine kuna uchawi katika hiyo nyumba. Dalili namba 6, kathratu ru'yatu ala thaabin walkilab walqittatu sauda, ni kukithiri kwa ndoto, kuota mbweha, kuota mbwa weusi na paka weusi. Yani unapolala basi mara kwa mara kilala katika nyumba hiyo unaota paka weusi, mara mbweha unawaona, mara mbwa weusi, hakadha. Ndoto hizo zinakuwa haziishi, basi utambue hiyo ni dalili nyumba hiyo haiko salama, kuna uchawi ndani yake. Dalili namba 7, dhiyaa shiaa fil bait, ni kupotea vitu ndani ya nyumba. Yani mathalan unaweza